Karibu tena katika mwendelezo wa masomo haya kujifunza Biblia, ikiwa hii ni sehemu ya pili ya somo ambayo nasema uumbaji. Na hivyo sehemu ya kwanza tuliona namna gani ambavyo Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6 na siku ya 7 akastarehe, na tukaona namna gani ambavyo hatuwezi tukabeza uumbaji huu kwa sababu ndio msingi wa teolojia ya Ukristo. Lakini pia tukaona kwamba hizi siku ambazo zilitumika katika uumbaji ni siku halisi, siku za masaa 24, na tukaona pia kwamba neno la Mungu ndilo ambalo liliumba kupitia Yesu Kristo mwenyewe ambaye alifinyanga. Na hivyo nikaribishe katika sehemu hii ya pili na somo hili la uumbaji. Karibu tuombe. Baba yetu mbinguni, tunashukuru kwa kutulinda tena mpaka wasaa huu, katupatie nafasi ya kujifunza tena somo hili la pekee, tuweze kuelewa neno lako kwa jina la Yesu, amina. Yapo makusudi ya uumbaji. Kuna makusudi makubwa mawili ambayo yalifanya Mungu ili aweze kuumba ulimwengu. Japo tunasema yote mawili yamefungamana katika kusudi moja kubwa sana au sababu moja kubwa sana ya upendo. Upendo ndio ambao ulimsukuma Mungu kwa ajili ya kuweza kufanya yote ambayo anayafanya. Na hivyo makusudi mawili ambayo yalipelekea Mungu akaweza kuumba ulimwengu. Kusudi la kwanza ni kufunua utukufu wa Mungu, kusudi la pili ni kuujaza ulimwengu. Tukianzia kusudi la kwanza la kufunua utukufu wa Mungu, unapoangalia Zaburi 19 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno linasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilizani, sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Hivyo kwani utukufu wa Mungu uoneshwe? Uumbaji unamshuhudia Mungu. Anakusudia kuwa kazi yake ya uumbaji ziwaelekeze watu kwa muumbaji wao. Tunapotazama kila kitu ambacho kiliumbwa, tunapotazama wanadamu, tunapotazama wanyama, viumbe hai vyote, tumwangalie Mungu. Na ndio maana Warumi 1 na mstari wa 20 anasema mambo yake yasiyoonekana, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, hata wasiwe na udhuru. Na hivyo Mungu anatamani kupitia vitu vyake alivyoviumba, basi utukufu wake uweze kuonekana, tabia yake upendo uweze kuonekana. Sura pili ni kuujaza ulimwengu. Kwa hiyo muumbaji hakukusudia tu ya kwamba tuweze kuona utukufu wake, lakini pia alikusudia kwamba ulimwengu uweze kuongezeka kupitia namna ambavyo aliweza kumpatia Adam mwenzi wa maisha. Na ndio maana alisema katika ile Mwanzo 1:28 kwamba zaeni mkaongezeke, na hivyo aliwapa fadhila ya kushiriki katika uumbaji. Lakini upo umuhimu mkubwa sana, na hivyo Mungu anatamani wanadamu waweze kuelewa umuhimu wa uumbaji ambao aliweza kumfanya. Kwanza, tunapoelewa uumbaji vizuri, inakuwa muhimu wa kwanza, inakuwa ni kinga dhidi ya ibada ya sanamu. Tunapoelewa vizuri kwamba Mungu aliweza kutuumba, basi uumbaji huu, na hivyo Mungu huyu anatofautishwa dhidi ya miungu mingine, maana huyu ni Mungu ambaye ni muumbaji. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kuumba. Hivyo natupasa kumwabudu Mungu aliyetuumba na sio miungu mingine ambayo tumejitengenezea wenyewe. Kutokana na uwezo wake wa uumbaji, anastahili utii wetu kamili. Chochote kinachoingilia, kinachovuruga utii huu ni ibada sanamu na kitahukumiwa na Mungu. Na muhimu wa pili ni hii, kuelewa fundisho hili linatupatia msingi wa ibada ya kweli. Ibada yetu kwa Mungu imejengwa juu ya ukweli kuwa yeye ni muumbaji wetu na kwamba sisi ni viumbe vyake, kama ambavyo Zaburi 95 mstari wa 6 anavyoeleza. Na umuhimu mwingine ni habari ya Sabato. Uumbaji huu tunapoujua vizuri, hivyo tunajua kwamba kuna Sabato, na hivyo kupitia uumbaji Tumepata Sabato, kumbukumbu ya uumbaji ambayo Mungu alianzisha Sabato ya siku ya saba ili tuweze kuwa na kumbukumbu kila juma kwamba sisi ni viumbe ambao tuliumbwa kwa siku sita. Sabato ilikuwa zawadi ya neema, ikionyesha sio kile ambacho sisi tulikifanya, bali kile ambacho Mungu alikifanya. Kusisitiza umuhimu wake, muumbaji aliweka amri ya kuadhimisha kumbukumbu hii takatifu ya uwezo wake wa uumbaji katikati ya sheria ya maadili kama ishara ya milele ya alama ya uumbaji. Kama vile ambavyo tunayo siku ambayo tunasherehekea siku ya kupata uhuru Tanganyika, hivyo hivyo na siku ambayo tunasherehekea uumbaji ni siku ya kilele cha uumbaji ambayo ni Sabato ya kila wiki. Kipya muhimu mwingine ni kutambua ndoa. Ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu katika juma la uumbaji. Mungu alianzisha ndoa kama taasisi takatifu. Lakini umuhimu mwingine ni bali ya tunapokutambua thamani ya kweli ya mwanadamu. Kisa cha uumbaji kinaelezea kuwa tuliumbwa kutoka katika sura ya Mungu. Ufahamu huu unatupatia dhana ya kweli ya thamani ya mwanadamu, kwamba wakati fulani watu waga wanadharauliana, wanaweza kukudharau mpendwa, lakini unapokumbuka uumbaji unajua kwamba uliumbwa kwa sura ya Mungu, hivyo unafarijika. Lakini pia umuhimu mwingine ni habari ya uwakili wa mtu binafsi kupitia uumbaji. Basi tunajua uwakili wa mtu binafsi kwamba kwa kuwa Mungu alituumba sisi ni mali yake, na kama tu mali yake, ukweli huu unamaanisha kuwa tunao wajibu mtakatifu wa kuwa mawakili waaminifu wa nguvu zetu za kimwili, kiakili na kiroho. Hatutaweza kuziharibu kwa vyovyote kwa sababu tumeumbwa na Mungu. Muhimu mwingine ni kutunza mazingira, maana wakati ambapo uumbaji wa Mungu ulifanyika, Mungu aliweka mwanaume na mwanamke wa kwanza katika bustani, Mwanzo 2 mstari wa 8, na walitakiwa kulima ardhi na kuwatawala wanyama wote. Hii inamaanisha kuwa tunao wajibu tuliopewa na Mungu kwa ajili ya kutunza ubora wa mazingira, na hii sio habari mpya ambayo au habari ya kisiasa au ya kijamii au kiserikali tu, kumbe na Mungu mwenyewe anataka tutunze mazingira. Mwingine ni habari ya kuheshimu kazi za mikono. Na hivyo baada ya uumbaji, muumbaji alimwagiza Adamu kwamba aweze kuilima na kuitunza bustani ya Edeni. Na hivyo tendo la kumpa mwanadamu kazi hii ya maana katika ulimwengu mkamilifu inadhihirisha heshima ya kazi ya mikono. Na hivyo na umuhimu wa mwisho ni utakatifu wa sheria ya Mungu. Kupitia uumbaji tunajua utakatifu wa sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ilikuwepo kabla ya anguko, kabla na baada ya anguko mwanadamu aliwajibika kuitii. Sheria ya Mungu ni takatifu kama alivyo Mungu mwenyewe. Ni ufunuo wa mapenzi yake, chapa ya tabia yake, ufafanuzi wa upendo wa hekima ya Mungu unapata kwenye sheria. Upatanifu wa uumbaji unategemea viumbe vyote kufuata kila kitu kinachosisimua na kisichosisimua cha sheria ya muumbaji. Ilikusudiwa kuwa tahadhari dhidi ya kujiangamiza wao wenyewe, kuonesha mipaka ya uhuru wao. Huu ni utakatifu wa sheria. Wapo wengi ambao wanasema kwamba sheria ilikuwepo baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, lakini mpendo ni kwamba sheria ilikuwepo kabla. Ndio maana pale katika bustani Edeni Mungu aliweza kumwambia kwamba wanaweza kula miti yote ya bustani, lakini wasile mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo ilikuwa ni sheria. Vyema msikilizaji wangu, kwa hivyo nikukaribishe tena tujifunze namna gani ambavyo hii kazi ya uumbaji ya kipindi kile ya miaka 6,000 iliyopita haijaisha, na hivyo kazi ya Mungu ya uumbaji inaendelea. Kwa hiyo Mungu hajamaliza uumbaji wake, na hivyo simulizi ya uumbaji inayomaliza katika Mwanzo 2:1 kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Agano Jipya pia linakazia kuwa uumbaji wa Mungu ulikamilika wakati wa msingi wa ulimwengu. Na hii je, inamaanisha kuwa nguvu za uumbaji za Kristo hazipo kazini tena? Hapana, sio hivyo. Neno linaloumba bado lingali likifanya kazi kwa njia mbalimbali. Na hivyo kama ambavyo tuliona kwamba neno liliumba, na hivyo ni kuambia tu ya kwamba Kristo Ukilinganisha Kristo neno ambalo linaumba, hivyo hata Kristo alipokuja duniani basi alikuwa anatumia neno kwa ajili tena ya kuumba upya. Na hivyo ndio maana ukiona Mathayo 8:8 anasema sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sawa sawa na jinsi alivyofanya wakati wa uumbaji, huyu Yesu alisema na mtumishi akapona. Katika huduma yote ya Kristo duniani, nguvu ile ile inayoumba iliyoleta uhai kwa mwili usio na uhai wa Adamu ilifufua wafu na kuleta uhai mpya. Uliponya vipofu kwa sababu ya neno linaloumba. Hivyo neno ambalo linaumba leo lipo bado, kwa sababu neno nasema sio dunia hii wala ulimwengu unaoenda kwa uwezo ulioko ndani yake wenyewe. Mungu yule aliyeumba anautunza na kuruzuku pia. Na hivyo ndio maana Zaburi ya 147 mstari wa 8 wa 9 anasema huzifunika mbingu kwa mawingu, lakini pia anasema huitengenezea nchi mvua na kuyameesha majani, lakini humpa mnyama chakula chake. Kwa hiyo unapolinganisha pia na Ayubu 26 mstari wa 7 14 anaeleza vizuri. Lakini pia hebu angalia Wakolosai 1 mstari wa 17 anavyosema kwa vitu vyote viushikamana katika yeye. Kwa hiyo tunamtegemea Mungu kwa ajili ya utendaji wa kazi wa kila seli ya miili yetu pia. Kila tunapovuta pumzi, kila pigo la moyo, kila wakati ambapo jicho linapofumba na kufumbuka, linazungumza juu ya utunzaji wa upendo wa uumbaji, kwamba wakati wote Mungu anaendelea kuumba ndani ya miili yetu. Hivyo uwezo wa Mungu wa kuumba hauhusiki tu katika uumbaji, bali pia katika ukombozi na urejeshwaji. Mungu anaumba upya mioyo. Na hivyo ujue tu ya kwamba msikilizaji wangu, Mungu yule aliyetandaza makundi ya nyota angani anatumia nguvu zile zile kumuumba upya mwenye dhambi aliye dhaifu kabisa na kumfanya awe na sura ya Mungu tena. Na hivyo ndivyo maana unaona pia kupitia Kristo uumbaji unafanyika vizuri kwa mwanadamu, hasa kupitia ukombozi. Pengine ilimpendeza kuifunua dunia yetu hatua kwa hatua katika siku zile sita. Hiyo ndio sababu ambayo inaweza ikatolewa pengine kwa sababu gani Mungu aliweza kuumba kwa muda wa siku 6. Ina maana hakuweza kufanya kwa siku moja, au labda alichukua muda mrefu huu ili kuonesha thamani ya kila kitu alichokiumba, au alikuwa na shauku ya kufunua juma la siku 7 kama muundo wa mzunguko wa shughuli na pumziko alilokusudia kuwa kwa ajili ya wanadamu. Inawezekana yote hayo ikawa sawa, lakini Kristo hakutaka tu ili wokovu utokee. Mchakato wa kuwaokoa watu umechukua miaka maelfu, unahusisha Agano la Kale na Jipya. Na hivyo unaona miaka 33 na nusu ya Kristo duniani na karibu miaka 2000 ya maombezi mbinguni. Hapa kuna kipindi kirefu cha muda. Kwa mujibu wa utaratibu wa Biblia wa kupanga miaka na matukio, karibu miaka 1000 tangu uumbaji, na watu hawajarudi katika bustani ya Edeni miaka mingi kiasi gani, lakini kiasi cha muda kilichoruhusiwa kwa ajili ya uumbaji mpya hufunua hamu ya Mungu ya upendo wa kuokoa watu wengi kwa kadri iwezekanavyo. Na hivyo kwa muda huo Kristo akatumia, na pale msalabani aliweza kusema imekwisha. Hivyo Kristo alikuja kama Adamu wa pili, akiwa mwanzo upya mpya wa jamii ya binadamu. Na hivyo alimpa huyu Yesu alimpa mti wa uzima katika Eden, alimpa mwanadamu, lakini pia akiwa kama mwanadamu alining'inia juu ya mti wa Kalvari. Na hivyo lakini pia katika paradiso yeye mwanadamu alisimama wima katika sura ya Mungu. Na hivyo pale Kalvari Yesu kama mwanadamu alining'inia akiwa mnyonge kama mhalifu. Siku zote mbili za Ijumaa, yani kumbuka Ijumaa ya uumbaji na Ijumaa ya kusulubishwa, maneno ya imekwisha yalitamkwa kuhusiana na kazi ya uumbaji iliyokamilishwa. Moja, ile ya kwanza yenyewe alitimiza kama Mungu na nyingine alitimiza kama mwanadamu. Lakini Moja katika mamlaka kuu ya kiungu, lakini nyingine kama mwanadamu anayeteseka. Moja kwa muda mfupi, lakini pia nyingine kwa umilele. Lakini pia sikiliza, moja ikiwa inakabiliwa na anguko, yani ile ya kwanza, na nyingine katika ushindi dhidi ya shetani, yani pale msalabani alivyosema imekwisha. Kwa hiyo matukio yote mawili ya UUMBAJI ni kazi ya Kristo, hakuna hata moja iliyojionyesha lenyewe. Tukiwa tumeumbwa katika sura ya Mungu, tumeitwa ili tumtukuze Mungu tukiwa kilele cha UUMBAJI wake. Mungu anatuita kila mmoja wetu kuingia katika ushirika naye kila siku, tukifuata nguvu ya kuumbwa upya, ili kwa utukufu wa Mungu tuweze kuaksi sura yake. Na hivyo Mungu anatupenda sana, anatuita tuweze kukubali UUMBAJI wake, kuutambua, kisha kuutambua tu na kukubali pia, ili tuweze kuingia katika pendo lake, na baada ya hapo tuweze kuacha dhambi zetu zote, maana alituumba kwa ajili kwa mfano wake na kwa sura yake, ili tutende matendo mema. Bwana aweze kukubariki sana. Karibu tena katika kipindi kijacho ambapo tutaangalia asili ya mwanadamu sehemu ya kwanza. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya ulinzi.